Hii ni Wasafi Media kutoka Mbeya na hapa ni katika kijiji cha Inyala, halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Katika ukumbi huu wa kijiji hii leo, kamati ya msingi ya afya wamekutana hapa wakijadili mambo mbalimbali. Kikubwa ni elimu juu ya chanjo dhidi ya Uviko 19 ambayo inaendelea kutolewa kote nchini. Kikao hichi kilikuwa chini ya mkuu wa wilaya ya Mbeya, huyu ni Dr. Rashid Chuachua, ambako wameondoka hapa na maazimio kadhaa katika kikao hiki, ikiwemo kuanza kutoa elimu ya chanjo Uviko 19 kuanzia ngazi ya kijiji. Lengo ni kuhakikisha wananchi wanapata elimu na kuendelea kupata chanjo hii. Naitwa Enoki Simon na hii ni Wasafi Media.
Kwamba kila mmoja analo jukumu la kuhakikisha kwamba tunaondokana na ugonjwa huu. Kama ambavyo imekwisha elezwa, tumeanza kutoa chanjo hizi kwa muda, lakini mwitikio sio mzuri sana. Na kwa bahati mbaya sana, mwitikio wa chanjo hizi kwenye eneo letu la halmashauri ya wilaya ni mdogo zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya, na tunafahamu kitaalam tunatakiwa angalau 60% ya wakazi waweze kuchanjwa ili kuondoa uwezekano wa kuzunguka kwa maambukizi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba na kuwaelekeza ama kuwashauri vyovyote vile itakavyochukuliwa, kila mmoja aone anayo nafasi ya kuwajibika kwa nafasi yake. Kwa hiyo tunao kazi na wajibu, na tunawaomba sana viongozi wa dini muendelee kuhamasisha kwamba Mwenyezi Mungu huyo huyo aliyewapa watu ujuzi wa kutengeneza dawa za kutibu malaria ndio huyo huyo aliyewapa watu ujuzi wa kutengeneza chanjo ya korona. Kwa hivyo ni muhimu tuendelee kuhamasisha kwenye nyumba zetu za ibada. Tunaendelea kuwashukuru sana kwamba kuna kazi ambayo mnaendelea kuifanya. Sasa hivi wanaotoa chanjo wanapita makanisani, wanapita misikitini na wanapata ushirikiano. Lakini bado nguvu kubwa inahitajika ili viongozi wenyewe kwanza wa dini wawe tayari, alafu kisha waumini nao ndio watakuwa ni wepesi zaidi kukubali.
Kiwa kama mwenyekiti wa kamati inayoshughulika masuala ya afya, niahidi kwamba nasi kwenye mazungumzo yetu ajenda hii ya Uviko 19 itakuwa ni ya kudumu kwa lengo la kufuatilia hasa takwimu na zoezi linavyoendelea ya chanjo huko, na nitumie nafasi hii kumwomba mkurugenzi ahakikishe kwamba anatuwekea hii kama ajenda ya kudumu kwenye vikao vyetu, ili angalau na sisi tusaidie, kwa sababu tuna wajumbe ambao ni waheshimiwa madiwani wanaotoka kwenye kata mbalimbali. Kwa hiyo tusaidie angalau kuhakikisha kwamba tunaelewa kinachoendelea, na kama kuna haja ya sisi kuweka msukumo kuisaidia serikali na uongozi kwa ujumla, tuweze kuingilia kati kadri inavyowezekana.
Naitwa Odavia Webi, ni afisa tarafa Tembela. Leo tulikuwa na kikao cha elimu ya afya ya msingi kuhusu kuhamasisha chanjo ya corona ambayo inaitwa Uviko 19. Tumejadiliana mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mikakati ambayo tumewekeana kwenda kuitisha vikao katika ngazi za vijiji na kata ili kuhamasisha wananchi waweze kujitolea kwa wingi kuhusu kuchanja hii chanjo ya corona, kwani tumejifunza mambo mengi kwamba hii chanjo haina madhara, ni salama kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo tunaondoka na mikakati hiyo ya kwenda kuitisha vikao katika ngazi za vijiji kwa kushirikiana na wahudumu wetu katika vituo, kwani hizi chanjo zimeweka katika vituo vyetu vyote 71 vya halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba vituo vingi vinatoa chanjo na wananchi watakapohitaji chanjo wataipata kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo tumetoka hapa na nguvu ya pamoja ya kuhakikisha tunashirikiana kuanzia ngazi za vijiji, kata, kwa kushirikiana na madiwani wetu, watendaji wetu, wenye viti wetu na mabalozi wetu, kuhakikisha tunaelimisha jamii ya Mbeya iweze kupata hii chanjo ya Uviko 19.
Mimi naitwa Chief Mwanjeria Ntambule Mwangonela, ndio chifu wa eneo hili hapa. Tulikuwa tunaelimishwa na tumeelimika kwamba chanjo hii haina madhara kwa binadamu na si lazima, kwa sababu hata mimi nipo hapa sijalazimishwa, lakini tumeambiwa si lazima, hakuna madhara, bali kuna faida tu kwamba ukishakuwa na chanjo hiyo, basi hata kama utapata maambukizi hauwezi sababisha ukafikia hatua ya kulazwa au kupata maafa. Hivyo basi, baada ya kupata elimu hii, na mimi Nitaenda kuhamasisha wananchi wangu ili waweze kupata hii chanjo ya corona. Ni salama, hakuna hofu na si lazima. Nisije nikawa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru nyie waandishi wa habari, hasa Wasafi Media kwa kunipa heshima ya kuongea na taifa kupitia chaneli yenu.